Msichana, kuna haya maswali ya mitego ambayo mwanaume anaweza akakuuliza. Kwa mfano, mwanaume anakwambia, kwa hiyo baby, mimi unachagua kazi yako kuliko mimi, hiyo kazi ni ya muhimu sana kuliko mimi. Mwambie ndiyo, kazi yangu ni ya muhimu sana kuliko wewe. Wewe ni wa muhimu, I know, lakini my job is important than you. Nikiambiwa nichague kati yako na kazi yangu, nitaichagua kazi yangu. Akikwambia kwa hiyo hiyo biashara yako unaiona ni ya muhimu sana kuliko mimi, mwambie yes, my business ni ya muhimu sana kuzidi wewe. Akikwambia kwa hiyo unachagua hiyo elimu ni ya muhimu sana kuzidi mimi, na nimekwambia ukae, mimi nitafanya kazi and I'm gonna provide everything, mwambie yes, elimu yangu ni ya muhimu kuzidi wewe. Wewe una umuhimu, lakini elimu yangu ni ya muhimu kuzidi wewe, kwa sababu hata huyu mwanaume hawezi kukuchagua wewe akaacha kuchagua kazi yake, hawezi kukuchagua wewe akaacha kuchagua elimu yake, hawezi kukuchagua wewe akaacha kuchagua biashara yake. Kwa hiyo hiyo ni mitego kama mitego mingine. As a baby girl, make sure unaijua hiyo mitego na unajua namna ya kuitegua. Yaani wanaume ni wajanja sana, anakuja anakupa vimaswali vya mtego, alafu ukiingia tu mkenge umeharibu maisha yako. Ukianza kumwambia oh, hii kazi sio hata ya muhimu, wewe ndio ya muhimu, moja kwa moja anajua kwanza kabisa ujipendi, ujiheshimu, na ndio maana unamchagua yeye, unaacha kuchagua keria yako, na ndio maana unamchagua yeye, unaacha kuchagua biashara yako, na ndio maana unamchagua yeye, unashindwa kuchagua elimu yako. Na ukiweza kusimama ukachagua keria yako, ukachagua biashara yako, ukachagua elimu yako, huyu mwanaume niamini mimi, atakuheshimu until the end, na atajua kabisa wewe you are not desperate for love. Wewe ni mwanamke ambaye unaweza kujisimamia. Yes.